Karibuni tena wapenzi wa chaneli yetu ya Elimika Sasa. Leo tutajifunza kuhusu historia ya Mwafrika mashuhuri, shujaa, mpenda nchi yake, mpenda bara la Afrika, mpenda wa Afrika, mtu aliyetengeneza historia kubwa kabisa katika bara letu la Afrika na duniani kwa ujumla. Mtu maarufu kabisa, huyu si mwingine bali ni Haile Selassie wa kwanza. Wengine humu basi katika jamii yake anaitwa pia Negusa Nagasti, yani manake mfalme wa wafalme, yani King of Kings. Haile Selassie alizaliwa tarehe 23 Julai mwaka 1892. Jina lake halisi aliitwa Lij Tafari Makonnen. Jina la Haile Selassie alipewa baada ya kubatizwa kwa mujibu wa dini yake ya Kiorthodox. Haile Selassie alizaliwa katika jimbo la Harar katika nchi ya Ethiopia. Mama yake alikuwa ni binti aliyetoka katika familia ya kichifu. Baba yake Haile Selassie aliitwa Ras Makonnen Mikael. Baba yake alikuwa mjukuu wa mfalme Sahle-Selassie, na yeye pia baba yake alikuwa gavana wa jimbo la Harar. Ras Makonnen alikuwa ni jenerali wa jeshi la Ethiopia. Kwa hiyo kama kawaida Haile Selassie alilelewa na wazazi wake, lakini Ras Makonnen basi alifariki mwaka 1906 wakati Haile Selassie akiwa na umri wa miaka 14 tu. Baada ya hapo, baada ya baba yake kufa, Haile Selassie alichukuliwa na kulelewa na mfalme Menelik wa pili. Menelik alipokuwa akimlea huyu kijana aligundua kwamba alikuwa ni kijana mwenye uwezo mkubwa sana wa kifikra na alimvutia sana mfalme Menelik. Kwa hiyo Menelik alimtafutia, alimwendeleza sana na kumtafutia walimu wengi sana wa kumfundisha vitu vingi ikiwemo historia na mambo mengi kabisa ambayo kijana alitakiwa kuyapata. Mfalme Menelik wa pili alikufa mwaka 1913 na Haile Selassie basi akapewa cheo akaapishwa na kupewa cheo cha kuwa mwana mfalme, prince wa Ethiopia mwaka 1916, miaka mitatu tu baada ya mfalme Menelik kufa, kwa sababu mfalme Menelik hakuwa na mtoto wa kiume, alikuwa na mtoto wa kike tu. Kwa hiyo basi Haile Selassie akawa amepewa hiyo nafasi ya kuwa prince, kwa sababu huyo mfalme basi hakuwa na mtu wa kumrithi, yeye akawa amechukua hiyo nafasi. Kufikia mwaka 1928 Haile Selassie aliapishwa kuwa mfalme, yani the Negus wa nchi ya Ethiopia, na akawa sasa mfalme kwa mara ya kwanza katika nchi ya Ethiopia. Wakati huo alikuwa akitawala upande mmoja wa nchi ya Ethiopia na upande mwingine basi ulikuwa ukitawaliwa na binti wa Menelik aliyefariki, ambaye baadaye mwaka 1930 huyo binti aliamua kuunganisha ufalme na yeye kuwa chini ya mfalme Haile Selassie. Kwa hiyo mwaka 1930 Haile Selassie akaapishwa kuwa mfalme, maana yake akatawala falme nyingi ndani yake. Kwa hiyo akawa mfalme wa wafalme na kupata title ya Negusa Nagast, yani mfalme wa wafalme, ambao basi huo ufalme wake aliutumikia tangu huo mwaka 1930 mpaka 1974. Kutokana na uwezo wake wa kutoa mawazo na hoja zake katika siasa za dunia, alifanya nchi ya Ethiopia kupewa kiti maalum katika Baraza la Umoja wa Mataifa. Yaani baada ya kuwa yeye basi kuwa ni emperor au mfalme wa wafalme, Haile Selassie alikuwa na mchango mkubwa sana katika siasa za nchi yake, siasa za Afrika na siasa za kimataifa, na kiasi kwamba akaifanya nchi yake kupewa hadhi ya kupewa kiti maalum katika Baraza la Umoja wa Mataifa. Katika miaka ya 1930 Italia iliivamia Ethiopia.
Na baada ya vita vya muda mrefu jeshi la Italia lilishindwa kabisa kuingia katika nchi ya Ethiopia, basi likaamua kutumia silaha za sumu. Kwa hiyo waliwaua wa Ethiopia wengi sana kwa silaha za sumu. Kwa hiyo wa Ethiopia wakawa wameshindwa vita mwaka 1936, na pia Italy sasa ilipoishinda Ethiopia, Haile Selassie akawa amekimbilia uhamishoni katika nchi za Ulaya, hasa katika nchi ya Uingereza. Kabla ya kukimbilia uhamishoni mwaka 1924, Haile Selassie alitembelea mji ya Rome, Paris na London, na akawa kiongozi wa kwanza wa Ethiopia kutembelea katika bara la Ulaya. Hadi kufikia mwaka 1934 Haile Selassie alikwisha imarisha mfumo wa elimu na jeshi katika nchi yake na kuendelea na mikakati yake ya kuibadili nchi yake iwe nchi ya kisasa kabisa. Lakini ndio hivyo, mwaka 1936 akawa sasa amekimbilia uhamishoni baada ya nchi yake kuwa imetekwa na Umoja wa Mataifa. Mwaka huo 1936 Haile Selassie alifika katika Baraza la Umoja wa Mataifa nchini Geneva, Uswizi, na kutoa hotuba yenye nguvu, yenye msisimko kabisa, akiomba msaada wa Baraza la Umoja wa Mataifa umsaidie katika kuwaokoa watu wa nchi yake waliokuwa wamevamiwa na wavamizi, wauaji na wateketezaji kabisa katika nchi yake. Hotuba yake iliwavutia watu wengi sana katika Baraza la Umoja wa Mataifa, na kwa hiyo Uingereza ikakubaliana na ombi lake. Kwa hiyo Uingereza na yeye Haile Selassie na wanajeshi wa Ethiopia waliungana wakaunda jeshi jipya huko Sudani, na mwaka 1941 basi waliingia Ethiopia na kuwachapa vibaya sana wa Italia na kuwafukuza kabisa. Kwa hiyo mwaka huo huo Haile Selassie akawa ameingia tena madarakani. Ilipotimia mwaka 1973, nchi ya Ethiopia ilipigwa na njaa kali sana na ukosefu wa ajira kwa vijana na mishahara midogo kwa watumishi wa umma na wanajeshi. Hali hii ilisababisha sasa umaarufu wake uweze kupungua ndani ya nchi yake, ingawa kimataifa alikuwa bado ana hadhi kubwa kabisa na alikuwa bado akiheshimika sana. Kwa ilipotimu mwaka 1973 mipango ilianza kuendelea kuweza kumpindua. Kwa hiyo mwaka 1974 alipinduliwa chini ya maelekezo ya Mengistu Haile Mariam. Kwa hiyo akawa amewekwa chini ya uangalizi tu katika ikulu ya Ethiopia. Lakini kufikia mwaka tarehe 28 Agosti 1975 serikali ilitangaza kuwa Haile Selassie kafariki dunia kwa ugonjwa, ingawa sasa hakuzikwa na mazishi yake hayakuonekana, akawa amezikwa kisirisiri tu na hakuna mtu aliyeuliza. Kwa hiyo ilikuwa ni jambo la kusikitisha sana. Ingawa baadaye baada ya Mengistu Haile Mariam kutolewa madarakani, serikali zilizofuata basi walifanya utaratibu wa kutafuta mwili wa huyu mzee ulikuwa umezikwa wapi, na wakautafuta sana, wakafanikiwa kukuta kaburi moja lililokuwa karibu na choo cha Ikulu, na walipofukua basi waliukuta mwili wa Haile Selassie ukiwa umezikwa, na wakaufukua wakaenda kuuzika tena katika moja ya kanisa kuu huko nchini Ethiopia, Addis Ababa. Haile Selassie alipouawa mwaka 1975 alikuwa na umri wa miaka 83. Haile Selassie anakumbukwa sana katika siasa zake za kupigania nchi yake, kupigania bara la Afrika, kupigania haki za Waafrika, na ni mmoja wa viongozi kabisa imara walioongoza katika kuunda umoja wa nchi huru za Afrika, OAU, na kwa sababu ya ushawishi wake basi OAU ikaanza kuwa na makao makuu yake nchini Addis Ababa huko Ethiopia. Yeye alitumikia kwa kiasi kikubwa sana katika kuwashawishi, kuwatembelea viongozi wa Afrika wengine, marais, na kuwaleta pamoja. Alihimiza kwa kiasi kikubwa sana katika kuundwa kwa baraza hili la nchi huru za Afrika, yani OAU. Amebaki kuwa alama ya historia ya nchi ya Ethiopia na Afrika kwa ujumla, si Afrika tu na hata duniani.
Kama tulivyosema, yeye alitokana na kizazi cha mfalme Menelik aliyetokana na kizazi cha mfalme Solomoni kwa malkia wa Sheba. Pia kutokana na mchango wake katika nchi huru za Kiafrika katika kupinga ukoloni na ubeberu katika bara hili, basi nchi yake kama nilivyosema iliteuliwa kwa makao makuu ya nchi huru za Afrika katika mji mkuu wa Addis Ababa, Ethiopia. Haile Selassie ataendelea kukumbukwa kuwa ni kiongozi mashuhuri kabisa katika bara la Afrika ambaye alikuwa mwenye mvuto, mwenye mawazo mazuri, aliyekuwa anaona mbali, mwenye mtazamo wa mbali, mwenye kupenda Uafrika na Waafrika na aliyependa nchi yake na watu wake. Tuendelee kumwenzi na kumkumbuka mzee wetu Haile Selassie kwa mambo yote aliyoifanyia bara letu la Afrika, ikiwemo kuanzisha umoja wa nchi huru za Afrika kwa ajili ya kulinda maslahi, rasilimali na hadhi ya watu weusi, yani watu wa Afrika. Asanteni sana na karibuni tena katika chaneli yetu ya Elimika Sasa. Tuendelee kujifunza zaidi, tusahau sasa kusubscribe, kulike na kushare ili watu wengine wajifunze zaidi. Asanteni.